أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khutba yetu ambayo itakuwa fupi mno nimeipa jina la masulia ya vijana fi hadha al-asr al-hali, masulia ya vijana, wajibu wa vijana kwenye hichi kipindi kigumu tulichokuwa nacho. Lakini kabla ya hutuba yangu hii, napenda kufanya mambo mawili. Kwanza, kuwapeni nyote mkono wa baraka na mkono wa taufiq na mkono wa kheri kwa kuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan na leo kuweza kusherehekea na kuswali pamoja swala ya Idi kwa jamaa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Idi Mubarak. Lakini jambo la pili ni kuwapeni pole wafuasi wa Ahlul Bait, Shi'atu Ali Muhammad dunia nzima, ambapo wafuasi wa Ahlul Bait leo hii katika nchi ya Iran na katika nchi ya Lebanon na katika nchi ya Iraki wako kwenye mazingira magumu, mazingira mazito, mazingira ya vifo, jambo linalohitajia tusiwasahau katika dua zetu tunapoamka, tunaposwali na tunapofanya ibada zetu zote. Baada ya pole hiyo, pasi na kusahau yanayojiri katika ardhi ya Palestine, yanayojiri Gaza, dhulma zinazoendelea za siku nyingi, ni mtiririko wa mabalaa na changamoto kwa Waislamu duniani kote. Kwa munasaba huu wa Eidul Fitr al-Majid, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayojiri Mashariki ya Kati, Mungu aweke mkono wake vita hivi, mapigano haya Palestina na sehemu nyinginezo, Irani na Iraki na Lebanon, yaweze kutulia na waishi kwa salama na kwa umoja na kwa mshikamano. Ilahi amin. Baada ya kuyasema hayo, naomba hutuba yetu hii ya masulia ya vijana kipindi tulichokuwa nacho, hususan vijana wafuasi wa Ahlul Bait, hususan vijana wa Kishia, nini masulia yao kipindi hiki tulichokuwa nacho ambacho Mungu anakiapia kipindi hiki, wala asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr. Wal asr, Mungu anaapa kwa kipindi. Katika hivyo vipindi Mungu hajaainisha kwamba alikuwa anaapa na kile kipindi cha Mtume Muhammad peke yake. Kwa hiyo Mungu pia anaapa na kipindi cha leo ambacho ni kipindi kigumu mno kwa vijana. Na hutuba yangu itakuwa na nukta tano: wajibu wa vijana au masulia ya vijana kipindi tulichokuwa nacho. Masulia ya kwanza ni taqwa Allah, ni vijana kumcha Mungu. Masulia ya pili ni dirasatu dini wa fahme. Kipindi tulichokuwa nacho vijana, moja ya masulia yao makubwa ni kuisoma dini ya Uislamu na kuifahamu vizuri. Wao ndio walengwa katika sekta tofauti. Nukta ya tatu ni alhurriya. Vijana lazima wajifunze kuwa na uhuru, uhuru wa kufikiria, uhuru wa kufahamu, uhuru wa kuchagua mambo. Nukta ya nne ni alihtimamu bilmasjid, Kutilia umuhimu msikiti, kutilia umuhimu msikiti. Tukifikia mahala vijana tukawakata na msikiti, ikawa misikiti ya wazee, tujue kwamba tunaelekea kwenye kufeli na wala sio kwenye mafanikio. Lakini jambo la tano na la mwisho ni vijana la kutambua maarifatul qiyada wal qaid. Vijana lazima watambue viongozi wao ni akina nani, lakini wamtambue kiongozi wao ni nani. Vijana lazima watambue kwao ni wapi na yupi ni mtu wao. Vijana watambue ofisi yao ni ipi. Vijana watambue taasisi yao ni ipi, jumuiya yao ni ipi, chombo chao ni kipi, na watambue viongozi wao, wabitali watambue kiongozi wetu ni nani. Tukianza na nukta yetu ya kwanza ambayo ni kumcha Mungu, katika jambo la kusikitisha na katika jambo la kuhuzunisha, vijana ambao ndiyo mustakbali wa umma, vijana ambao ndiyo mustakbali wa jamii, vijana ambao ndiyo mustakbali wa taifa, watu wasiowapenda wanadamu wamewaelekea hivi vijana kuwaharibu, wamewaelekea vijana kuwachafua. Hakuna dawa itakayowasaidia vijana kuwatoa kwenye changamoto kubwa ya kupotezwa, kwenye changamoto kubwa ya kutolewa kwenye mstari kama dawa ya takwa Allah. Dunia ya leo, vijana mmeandaliwa mpotezwe na mtolewe kwenye malengo kwa kutumia Facebook, mtolewe kwenye mustakbali wenu kwa sababu ya vyombo vya kijamii tunavyovitumia. Vijana mmeandaliwa magazeti, makala za kuwatoa kwenye mrengo, za kuwatoa kwenye mwelekeo. Mmeandaliwa vyombo vya habari vya kuwafanya msinyanyuke na wala msisimame. Mmetengenezewa vitu vya matamanio ambavyo hivyo ukivishiriki hauwezi kusimama. Wanaotawala dunia na wenye malengo ya kuwasambaratisha wanadamu, moja ya malengo yao makubwa ni nyinyi vijana msijitambue, muwe mkiikamata simu hamuwezi mkasoma, hamuwezi mkafaidika na simu, bali msome nini? Msome kile wanachokitaka wao. Wao wanawatakeni msome nini? Wanawatakeni muangalie nini? Wanawatakeni muangalie mapenzi ya jinsia moja, wanawatakeni muangalie ngono, wanawatakeni muangalie usagaji, wanawatakeni muangalie mziki, wanawatakeni muangalie yale mambo ambayo hayo ukiyashiriki, hata kama kesho una mtihani wa form 6 lazima ufeli. Kijana anayekesha kwa kusikiliza Bongo Flava, hivi unatarajia kijana huyo anaweza kufanya mtihani akafaulu? Kwa hivyo mnatakiwa mfeli, mnatakiwa muwe mashoga, naudhu billahi min dhalika. Mnatakiwa mfikie mahala ushoga muone kwamba ni ndoa ya jinsia moja. Na nikasema kuna ndoa ya jinsia moja. Mnatakiwa mfikishe mahala muelewe kwamba ushoga ni kitu cha kawaida. Na hao wanaotawala dunia wamekusha sema, kwa nini tunaipiga Irani? Kwa nini tunawapiga Waislamu? Lugha ya Irani imesemwa tu shekhe, kinachopigwa ni Uislamu, kinachopigwa ni Qur'an. Kwa nini tunaipiga Irani? Kwa sababu Irani haitaki ushoga, kwa sababu Irani haitaki ufuska, kwa sababu Irani haitaki kusagana.
Ndiyo sababu ya kupigwa. Kwa hiyo kinachopigwa ni Uislamu. Kilichomfanya leo tumkose waliyu amri lmuslimin Alimamu Lkhamenei Ashahid, kilichofanya tumkose katika masiku machache yaliyopita ni kupambana kwake kuwalea vijana wasiharibiwe, kuwalea vijana wawe wanaweza kusimamia rasilimali zao. Billahi alaik, hivi shoga anaweza kusimamia rasilimali zetu? Mwanamume aliyefanywa mwanamke ni mwenzake. Uranium, tuna kila kitu. Ni madini yapi Mungu hajalipa bara la Afrika? Tuna tanzanite, tuna dhahabu, tuna rubi, lakini billahi alaik, mkifanywa wake mtaweza kufocus kuchimba mafuta yenu, kufaidika na gesi yenu? Kwa hiyo vijana, nyinyi ndiyo walengwa. Dawa ya kwanza na wajibu wenu ni taqwa Allah. Mungu akashakuwa yuko hadhiri mbele yenu, hamtoweza kumkosea. Hautoweza kuyapeleka macho yako kuangalia ngono kwa sababu Mungu uko naye. Hautoweza kuyapeleka macho yako kuangalia mziki wenye kupoteza kwa sababu Mungu uko naye. Taqwa Allah. Mungu, kuweni na Mungu, tembeeni naye Mungu, mnapokaa muwe na Mungu vijana, ili mfikie kwenye malengo, ili mfikie mahala. Vijana wa Kiislamu wanaobeba PhD, hadith wala haraj, ni kitu cha kawaida. Man arada dunya fa alayhi bililm. Kama tunataka dunia tuweze kuongoza vizuri, tuweze kusimamia mambo, tusimamie utajiri Mungu aliyotupa, lazima iwe ni kitu cha kawaida katika jamii yetu kuwepo na watu madaktari, kuwepo na watu mainjinia, kuwepo na watu wenye masters, iwe ni kitu cha kawaida. Wa ila tukikosa huko lazima tufeli, na hilo hamuwezi kufanikiwa kama hamtokuwa na sifa ya taqwa Allah. Lakini jambo la pili au nukta ya pili katika hutuba yetu ni jambo la dirasatu dini wa fahmi. Vijana, kwa kuwa ndio walengwa, usomeni Uislamu. Msitosheke tu kwamba babu alikuwa Muislamu, baba na mama ni Waislamu. Msitosheke na Uislamu taklidi. Msitosheke vijana na Uislamu mliourithi. Uislamu tuliourithi ndio huu ambao Muislamu mwenzako anapigwa, unashindwa kumsaidia hata maji ya kunywa. Uislamu tuliourithi ndio huu ambao tunashindwa kumsaidia tunashindwa hata kumtetea mwenzetu kwa ulimi, tunashindwa hata kufanya kunuti kwa ajili ya madhulumia na dhulma za Waislamu wenzetu. Kimefika kipindi cha kuusoma Uislamu na kuufahamu. Kimefika kipindi cha vijana kuusoma Uislamu vizuri na kuufahamu. Kusoma haitoshi peke yake, na kuufahamu Uislamu. Mbona Uislamu ni kitu kikubwa? Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, wa antumul a'launa, nyinyi Waislamu ndiyo wenyewe. Mbona sisi ni dhaifu? Mbona sisi tumekuwa hatujiwezi? Man lam yahtam bi umuri lmuslimina falaysa bimuslim, ambaye hana habari na yanayojiri kwa Waislamu, yeye sio Muislamu. Mbona tumekuwa ni Waislamu hata kuwaombea Mungu wenzetu wanaouawa pia hatuwezi? Kuna haja ya kuusoma upya Uislamu. Vijana, kausomeni Uislamu. Yanayotokea leo duniani ni fursa ya kuutambua Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad ni upi. Haitaki salawatu hiyo Wazaramu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yanayojiri leo duniani kati ya Musa na Firaunu, Kati ya Namrud na Ibrahim yanapelekea tuusome upya Uislamu na tuufahamu Uislamu. Lakini nukta ya tatu ni alhurriya, uhuru. Vijana hawa wanaotaka kuwapotezeni, moja ya lugha wanayotumia ni lugha ya uhuru, lakini wao uhuru wanaokusudia ni uhuru wa kuwaharibuni. Uhuru ninaokusudia mimi ni uhuru wa kiakili, uhuru wa kutokupangiwa cha kusoma. Kama kijana usikubali kuambiwa usisome kitabu fulani, usisome kitu fulani. La, kijana, chukua kitabu cha Mashia kisome, chukua kitabu cha Mayahudi kisome, chukua kitabu cha Manaswara kisome, chukua kitabu cha wanaosema hakuna Mungu kisome. Kijana, kuwa na uhuru wa kusoma, uhuru wa kufahamu mambo. Usikubali kufungwa ukaambiwa hicho ni kitabu cha Kishia usisome. Soma ili uweze kuwajibu Mashia. Wewe si mwanamume bwana, wewe si mwanamume. Soma vitabu vya Mashia alafu uwajibu Mashia. Wasome Mashia. Mashia wanasema maimamu ni 12, kulluhum min Quraish. Soma alafu tafuta dalili uje utuambie Mashia la maimamu ni 4 si 12. Soma. Kwa nini kijana ufungwe uambiwe la pale kwa Mashia wale wanasujudia vidongo? Wewe kama kijana, hebu nenda kwa Shekhe Google, andika asujudu ala turba, soma itikadi ya Mashia kwenye kusujudi juu ya vidongo. Nini itikadi yao? Uhuru. Kuweni huru katika kusoma, kuweni huru katika kuabudu, kuweni huru katika kufikiria, kuweni huru katika kutambua mambo na katika kufuatilia mambo. Dunia ya leo ni dunia ya propaganda, ni dunia ya uongo, ni dunia ya advertisement. Kwa hivyo msipokuwa na uhuru wa kutafuta mambo na kusoma mambo na kuangalia mambo, mtaamini mtu aliyekufa ni mzima kwa sababu tu ya propaganda. Mtaamini maiti anaishi, kumbe ni maiti. Naomba salawatu kwa ajili ya maiti. Lakini jambo la nne ni alihtimamu bilmasjid. Mafanikio ya Uislamu abra tarikh ni kwa sababu ya vijana kubakia msikitini, ni kwa sababu ya nyoyo za vijana kujiunga na msikiti. Huwa najiuliza falsafa ya maimamu alayhimussalam ya kutuhimiza kwenye baadhi ya dua ambazo tungeweza kuzisoma majumbani mwetu, dua Kumail, dua tawassul na dua nyinginezo. Malengo makubwa ni nini? Ni kuufunganisha moyo wa kijana na msikiti, kijana asitoke msikitini. Lakini jambo la mwisho ni maarifatul qiyada. Vijana lazima mtambue ofisi yenu ni wapi, msikiti wenu uko wapi, taasisi yenu ni ipi, jumuiya yenu ni ipi. Hususan haya nayaelekeza kwa vijana wafuasi wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na haya nayasema asije siku akasema mtu kwamba la, katika jumuiya yetu sisi Mashia vijana hawatakiwi. Katika jumuiya yetu sisi Mashia vijana hawana nafasi. Na waambia vijana hususan wa Kishia, umefika muda wa wao kuungana pamoja, wa wao kushikamana, wa wao kuiongoza jumuiya yao, kuisimamia jumuiya yao. Hakuna kipindi Kinachotakikana kuwajua viongozi wetu na kumjua kiongozi wetu, vijana wafuasi wa Ahlul Bait, kama kipindi tulichokuwa nacho. Nguvu za vijana zinahitajika mno na utendaji wa vijana unahitajika mno. Jumuiya yetu ya Mashia TIC, Tanzania Ithna Asharia Community, hapa ndiyo makao yake makuu, hapa ndiyo ofisini kwake, huu msikiti ni wake, hayo majengo ya kifahari ni ya kwake, hayo majengo mazuri mnayoyaona fahari. Muda umekwisha, lakini nakumbuka moja, baba askofu tuliwahi kumwalika hapa, akaja akasema, nilikuwa ninadhania mimi, yani msikiti maana yake, maana tulimwalika aje Masjidul Ghadir, msikiti maana yake ni nyumba mita 2. Nimeona maajabu, tulikuwa na programu hapa. Haya majengo ya kifahari na jumuiya yenu karibuni na mikakati ya kunyanyua hili jengo ghorofa 10.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Jumuiya inataka ipande hapo juu ghorofa 10. Vijana, hii ndiyo ofisi yenu, hii ndiyo jumuiya yenu. Njooni mkamate chombo chenu, muendeshe jambo lenu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. عيدكم مبارك إن شاء الله. محمد وآل محمد صلوات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك يا رب بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
الله أكبر. اللهم بحولك وقوتك أقوم وأقعد وأركع وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على Muhammad وآل Muhammad، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل Muhammad، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل Muhammad، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad. الله أكبر. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد.
الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. إلهي أرنا الطلعة الرشيدة والغرة الحميدة وكحل ناظري بنظرة مني إليه وعجل فرجه.
الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahumma salli ala Muhammad.